Kia Mungu, it's so hot. Kianza mwaka huu 2024. So mwaka huu 2024 nilianza na approach ya kwa shorts, nilianza kushoot shorts. Shorts zangu za kwanza kama uliziona, kama unafuatilia, nilianza kuigiza kufanya shorts zile ambazo uongei lakini kuna maneno yanajitokeza tokeza. Nikafanya ya Mo Dewji, nikafanya ya crypto kwa sababu ulikuwa mwaka wa crypto, lakini sidhani kama watu wamenufaika kwa sababu market ishakuwa perfect. Tukisema market ikiwa perfect, maana yake kila mtu anauelewa, kwa ni ngumu sana mtu kupata faida zaidi ya mwenzake. Ili uweze kuelewa vizuri, kwa mfano leo kuna biashara mpya labda sijui kwanza, umeona haya maji labda kwa mfano chukulia haya maji jamani, sitangazi kampuni lakini chupa kubwa sana naipenda. Kwa mfano haya maji umepata wewe biashara yako kwamba umepata chimbo kwamba maji haya yanauzwa shilingi 200, wewe ukiuza 500 unapata faida 300 nzima hii kwa chupa hii. So ukafanya biashara, baada ya watu kukudadisi wakaona unapata faida kubwa, nao wakaanza kwenda kuagiza hivyo hivyo kwa kutafuta chimbo akapata. Sasa supply yeye cha kufanya, supply akiona ina uhitaji kubwa, yeye hapunguzi bei, atazidi kuongeza bei. Na kumbuka kuna washindani wengine watageza hiyo hiyo idea ya kutengeneza hivyo hivyo. Kwa hiyo unajikuta bei inazidi kuwa kubwa, so na watu wengi wanajua, inakuwa ngumu kwa wewe ambao wa kawaida kupata faida. So ni kama crypto. Crypto wachache ambao wanaweza wanapata faida, lakini mwisho wa siku watu wengine wanaangukia kuingia kwenye matapeli, vitu kama hivyo. Lakini sitaki kuingia mambo, napenda kufundisha. Kwa hiyo hii elimu umepata leo. So nikaanza crypto shorts, nikaona haifanyi kazi. Na hii kitu kuhusu YouTube, kwa wewe unaoanza, mimi ni naendelea na pro, lakini wewe unaoanza YouTube, jaribu kutumia njia tofauti tofauti, ujue ni njia gani ambayo unaweza kupata matokeo. Nikajitahidi kufanya video ambazo zile za review, natafuta watu maarufu kwenye biashara, nikafanya Tai Lopez, nikafanya Gary Vee, lakini haikuleta matokeo. Nikajaribu kufanya video za Kiingereza, my God, video za Kiingereza nazo hazijaleta matokeo. Ni moja tu imeleta matokeo ambayo tutafika hapo mbele, lakini kila nikifanya video ya UTTAMIS hii huwa inafanya vizuri sana. Kwa kama ukiangalia katika feed yangu ya popular videos, top 10 za video zangu maarufu, 4 5 ni za UTTAMIS. Kwa nilifanya UTTAMIS ya kwanza ikafanya vizuri, UTTAMIS ya pili zikafanya vizuri. So nikasema lakini kwa nini nisijaribu design nyingine ya video kwa ajili ya kuvlog? Nikaanza vlogging hapo kati kwenda hapo. Baada hapo nilipata kazi hapo ambayo naifanya mpaka sasa hivi. Nilikuwa ni mhasibu, kwa naenda sehemu na vlog. Kuna video nimevlog, nimeenda halmashauri, kuna video zingine na vlog nipo mtaani, video Kenya, Uganda. Kwa nijaribu kuchanganya changanya, lakini video moja ya kuvlog ambayo imefanya vizuri ni ile ambayo nilisafiri kwa SGR Dodoma. Na hiyo nilijua kwa nini nilifanya vizuri, ni kwa sababu SGR ilivyoanzishwa, YouTube inapenda kupromote kitu ambacho kinaongelewa sana na watu. Kwa SGR ikawa ni topic ambayo Tanzania inaongelewa. Kwa mtu yoyote ambaye ukiweza kushoot content ambayo inahusu SGR itashoot tena kwa watu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaongelewa, kitu trending wakati huo. Na sijivunii kufikisha ni watchers 1000, kwa nini viewers 1000, kwa sababu nikiona katika watch hours zangu watu wengi hawaangalii ile video, ni wachache wanaruka ruka vipande, kwa sababu ni video ndefu. Na kidogo watu video ndefu YouTube wanazipenda, lakini walikuwa hawaangalii hizo video. So kwa mwaka 2024 mwishoni Oktoba nikaanza kufocus katika Kiingereza, Kiswahili, Kiingereza, Kiswahili. Nikaanza kushusha mzigo wa YouTube kutofautisha uwekezaji mbalimbali. Zikaanza kufanya vizuri, nikafanya UTTAMIS na uwekezaji wa hisa, UTTAMIS na uwekezaji wa kiwanja. Naona zinafanya vizuri. Kwa hiyo hata nikienda katika watch hour zangu nazikuta kwamba 33%, 40, 50 wanafika mpaka katikati ya video. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri, kwa maana yake watu wanafuatilia kile ambacho nafundisha, wanataka ajue mpaka mwishoni. Okay? Kwa hiyo mimi hiyo nikaona ni njia nzuri ya content kama hizo. Kwa hiyo kwa mwaka 2025 sijaribu kuongelea na hii content ya uwekezaji UTTAMIS na vitu vingine, lakini namfuatilia sana watu wangu maarufu kwamba YouTube inaweza kukufanya wewe uweze kufanya hizo hizo aina ya video like, ili uweze kucaptivate, sorry natumia Kiingereza, ili uweze kupata viewers wengi. Lakini kwangu mimi naamini nitaweza kuhadisia story ambayo inaweza kuwafika mamilioni. Mi shauku yangu ni kufanya watu waijue kuhusu Tanzania kwa masuala ya uwekezaji, waujue uwezo wa Tanzania. Napenda sana, nitaendelea kufanya vlogging. Napenda kujua sehemu mbalimbali za Tanzania, utalii, sehemu ya viwanda. Kwa mfano kama hujui, Pwani ni naweza kusema ni the next future of urban industrial city in Africa. Hii na kweli, kusema kweli, kwa yote Kenya, Uganda, Pwani kuna investment kubwa sana, na Pwani imekaa sehemu strategically sana hapa Tanzania. Ina bahari upande wote, kila upande. Ukienda huku Mkuranga kuna maviwanda ya kutosha, ukija huku Kibaha kuna maviwanda ya kutosha. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina potential kubwa, Tanzania wengi hawafahamu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo nataka ni highlight 2025. Kwa uwezo ambao nitapata vifaa vizuri na kuwa financial stable kuweza kufanya hizo locomotion, maana production is expensive, so rahisi, sio cheap, is expensive. Itahitaji muda, utahitaji kuwa na watu, kuwalipa, gharama, vifaa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo natamani sana, naamini nitafanya hivyo 2025. Na kingine 2025 ni kuboresha kwangu hapa nilipo, kuweka vitu sawa, kuweka studio, mini studio hapa, meza, viti, light. Kwa video zingine nitakuwa nafundishia hapa hapa nilipo, video zingine nitakuwa nafanya vlog. Na natamani nitangaze kwa lugha ya Kiswahili, nitakuwa na post Kiswahili na sitachoka kupost kwa Kiingereza because I really nahitaji watu waijue Tanzania kwa ukubwa. Trust me guys, Kenya kwa wenzetu wameweza kufanya vizuri sana. Kenya mwaka huu vloggers kutoka Kenya wamekuja sana Tanzania. Trust me, niko na mwenzangu amehost karibia Kenyans wanne watano. Shout out to him the Datius. Jamaa sana aliniunganisha na Leonox Junior. Kwa Kenyans are doing very well katika vlogging. Kwa mimi naamini tuweze kuongelea story yetu nzuri ya Watanzania, tuweze kuweka katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nitakuwa naweka lugha ya Kiingereza, nitakuwa naweka lugha ya Swahili ili watu wote waweze kuelewa. Na pia msiache kunisupport, keep on subscribing. Na hata kama wewe unaanza katika kutengeneza content creation, unaweza kuwa una simu nzuri, iPhone, yani sijali simu, unatakiwa uanze, ni wewe shauku wako. Kwa hiyo mimi nilianza na simu ya kawaida, nimeweza kufika hapa huu mwaka wa pili, na naamini wewe kama una simu nzuri, wewe anza tu, ongelea chochote ambacho unapenda, watu watakipenda. Kama unapenda kupika, kama unapenda kuendesha magari, kama unapenda kucheza mpira, kama unapenda kutalii, unaweza kufanya vlogging, chochote unaweza ukafundisha watu waweze kuelewa. Kwa mwaka ujao wewe jivune, jivune kwa upande wowote ili uweze kupata matokeo, kwa sababu wewe ni mshindi na sisi wote ni washindi. Kwa mwaka 2024 huu tumejipata, tumeweza kuruka vikwazo. Namshukuru sana Mungu kwa mambo haya, nimeweza kuwa familia yangu imekuwa mpaka mwishoni, kila mtu yuko vizuri, nakaribia mwaka kuisha, na nashukuru Mungu Tumalize huu mwaka vizuri wote, familia na wote subscribers zangu, ndugu jamaa, tumalize mwaka vizuri. Na pia nashukuru Mungu kwa kuweza kuendelea mimi kuniponya, naweza kusema kuniponya, sababu madaktari wanafanya kazi ila Mungu ndo anaponya. Kwa hiyo nazidi kumshukuru Mungu kuzidi kuniponya, kuendelea taratibu na recover kwa ugonjwa wangu wa macho. Na nashukuru Mungu pia kwa kuweza kumaliza masomo yangu mwaka huu, nimegraduate my masters. Nashukuru sana Mungu pia kwa hilo, na nashukuru pia kwa wewe ambao unaangalia video hii. Kila video inayotoka hukosi kuangalia video kila siku, na like, una comment, una share. Nashukuru sana, endelea tuwe wote mwaka huu 2024, tuweze kuwa wote 2025. Ni mwaka wa kujivuna, tujipate. Nashukuru sana kama umeweza kuangalia video hadi mwisho. Please share na subscribe kwa watu wengi wezavyo ili tuweze kufika mbali. Asante sana kuangalia hadi mwisho, nawatakia heri ya Christmas na ya mwaka mpya. Asanteni sana. See you to the next one. Ciao.